Majamaa, mimi ni bulanda Gachagua ameamua ni kubani hata kujua. So Gachagua anasema ile time mambo ilihusu pale Othaya, ati gava ilikuwa imechukua nini mjasti moja mwenye ni officer alafu ako kwa SOG yenye iko pale wapi Baragoi, wale wako pale deployed Baragoi wa SOG. Ati msee mjamu mwenye kwa hiyo unit alichukuliwa akakama akapatiwa job moja ya kuenda hapo Othaya na kufanya watu bad. Sasa Gachagua anasema yeye kupitia manjia zake hapa na pale alipata nini? Alipata rada. Ndio mimi naambia huyu man ni kama wakati jamaa alikuwa dio alisaidia watu wengi sana. Juu hizi maintel anapata hazitoki tu ati kwa hewa. Lazima kuna mtu huko ndani anamvutisha rada. Kama sasa unasikia anasema wase wamemvutisha rada ni wase wako wapi? Kwa hiyo team ya SOG. Kwanza ni wase wanatoka huko Baragoi ndio wamemvutisha rada. So inamaanisha man wakati yeye alikuwa nini, alikuwa anajua kukana wase hiyo time yake. Ndio maana man sasa hii warudisha mkono wakifanya nini, wakimpatia intelligence.
Huyu Ruto alipanga tukuje tuuawe kanisani, na akatoroka Friday akaenda Dubai, na akamwambia Inspector General aende Japan, ndio hiyo mauaji ikifanyika akuwe nje ya nchi. Aliposikia kimeumana haikufanyika, ndio akarudi. Na what happened is that iko special squad inaitwa Nairobi Sierra, inaongozwa na regional commander anaitwa Colin Seda, na tumepea Inspector General majina ya hao officers ambaye walitumwa pale na William Ruto na Kipchumba Murkomen kuja kuua watu, na uchunguzi umetatizwa na Murkomen, hauendelei kwa sababu hao maofisa walitumwa na Ruto na Murkomen kuja kuua watu kanisani. Na hata sasa tumeanza kupata information, na hivi karibuni sasa tuko hata na video evidence vile Ruto alipanga hiyo vita wakiwa na Murkomen na maaskari na mjumbe wa hapa yule mama. Hata tumepata askari ya unit inaitwa SOG iko pale Baragoi. Tunataka kushukuru maofficers hapo Baragoi kwa sababu wametujulisha kuna one officer who is an assassin, a sharp shooter ambaye alitumwa kutoka huko Baragoi, ndiye alikuwa amekuja kuua watu pale Othaya, ambaye anaitwa John Mwangi Wahome. So hii information yote tumepata kutoka hata marafiki zetu wa kigeni because of satellite images, and in the next few days after ile deadline ya 16th tutarelease hizo video tuoneshe vile William Ruto na Murkomen na hao maskari na yule women rep wenu kutoka hapa Kigumo walipanga hiyo vita ya kuua.